Wimbo wa Tetema, huu ni wimbo wa Ray Vanny pamoja na Diamond Platnumz. Unazidi kufanya mabalaa makubwa sana. Tushashuhudia ukiingia katika chati kubwa za muziki, lakini mbali na hapo umetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube. And of course naweza kusema ni wimbo ambao umefanikiwa sana. Ushachezwa kwenye chati mbalimbali kubwa sana za muziki duniani. Sasa siku ya leo Ray Vanny ameweza kushare kupitia Instagram yake kuonesha kwamba wimbo huu umeweza kufikisha streams zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa Spotify. Unafahamu ni mtandao maalum kabisa kwa ajili ya kusikiliza nyimbo moja kwa moja. Sasa umesikilizwa mara milioni 1. Of course sio kitu kidogo sana, na ni ndani ya miezi miwili tu. So unaweza kuona hii ni historia nyingine ambayo Ray Vanny anaiandika kwa Afrika Mashariki. Na nilikuwa natazama hapa baadhi ya fedha ama kiwango ambacho Spotify wanalipa kwa stream moja, kwa maana ya kwamba ukipata stream moja kuna hela ambayo unalipwa, lakini kwa stream milioni 1 nilikuwa najaribu kujua ni shilingi ngapi pengine Ray Vanny anaweza kama ametengeneza kutokana na wimbo huu wa Tetema. Sasa Spotify wanachokifanya, wanalipa shilingi 0.084, hii ni kwa mfumo wa dola kwa stream moja. Sasa kwa stream milioni 1 ina maana inabidi uchukue 0.0084 uzidishe mara milioni 1. So ukipiga mahesabu hapo unaweza kuona unapata dola 8,000 point something, au sio? Na kwa dola 8,000 kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 16 kusogea sogea kama 17 fulani hivi, au sio? So unaweza kuona sio kitu kidogo. Big shout out sana kwa Ray Vanny na Diamond Platnumz, and of course nafikiria kwamba inawezekana wakikutana hawa wawili, always tumesha kushuhudia kuona kwamba wanatengenezaga nyimbo ambazo zinafikaga mbali sana. Pengine combination yao ni combination ambayo ina make sense zaidi kuliko combination nyingine zote ambazo huwa zinafanyika pale WCB. I don't know, ni mtazamo wangu. Utakumbuka kwenye wimbo wa Salome ni wimbo ambao ulifanya vizuri, lakini wamekutana kwenye wimbo ambao bahati mbaya walifungiwa, wimbo wa Mwanza nao ulifanya vizuri, na sasa hivi wamekutana kwenye Tetema, ni wimbo ambao umekuwa mkubwa zaidi. Tuendelee kushuhudia maajabu ya Tetema. Nini kitatokea tena kwenye Tetema? Rekodi gani mpya itazaliwa baada ya kufikisha streams milioni 1 kwenye mtandao wa Spotify ndani ya miezi miwili? Let's wait and see. Subscribe kwenye channel ya SNS kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.